Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru kupata nafasi hii kwa ajili ya kuchangia katika wizara yetu hii adhimu. Ni wizara moja ambayo ina umuhimu mkubwa sana katika maisha yetu. Muungano wetu ni zaidi ya hapa ambapo kila mmoja wetu ametaja zile sifa. Mimi nataka nimnukuu mwimbaji mmoja wa kizazi kipya, anatokea kule Jang'ombe kwa Linatu, ni mtoto wa Khadija Kopa, anaitwa Zuchu. Alisema kwamba ladha yake Msambaa, shira ya Kizanzibari. Maana sasa hivi tayari tumesha
Hebu iweke vizuri, unajua Kiswahili huku bara na hasa Dodoma huku. Hebu iweke vizuri tena, amesemaje?
anasema ladha yake Msambaa, shira ya Kizanzibari. Sasa manake kwamba tayari katika muungano huu ni kijamii zaidi, tumeshachanganyika kiasi ambacho hata kubagua huwezi tena. Ni sasa na mchanga ambao umeuchanganya. Mheshimiwa Spika, mimi kwanza ni shukuru wizara kwa kutaja haya mafanikio ambayo katika ukurasa wa 15 na 16 tulizungumza hapa mwaka juzi na mwaka jana kwa kutosainiwa mkataba wa Saudi Badea ambao ulikuwa unahusisha dola za Marekani, shilingi za Tanzania bilioni 26 kwa ajili ya barabara ya Chake Chake Wete. Hivi sasa hivi imeshasainiwa. Lakini pia tunashukuru kwa kusainiwa mkataba pia wa ukarabati wa hospitali ya Mnazi Mmoja, hilo nalo pia tunashukuru. Lakini pia Mheshimiwa Spika, kwa kupitia wewe, kwanza ni kushukuru wewe katika bunge lako la 11 tulizungumzia hapa juu ya kutoa VAT katika umeme ambao TANESCO anauza kwa ZECO na kusamehewa deni la shilingi bilioni 22.9. Na tulilizungumza hapa, lakini tunashukuru Rais alilisikia, na Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu amrehemu, ampe mapokezi mema huko aliko, akasema analifuta deni lile na ile VAT imeondolewa. Kwa hiyo tunashukuru sana. Mheshimiwa Spika, kuna neno moja ambalo nataka niliseme. Haya tunayoyasifu yote hapa leo na tunapata nguvu ya kuyasifu, huko nyuma tulikuwa tukiyataja kama ni changamoto, na yalipofanyiwa kazi badili yake ndipo yamegeuka sasa, yamekuwa ni sifa na yamekuwa ni ufanisi na yamekuwa mazuri na yanasifiwa kila pahala. Kwa hiyo na haya ambayo tunayoyataja leo kama ni changamoto, isionekane labda tunasema vitu vya ajabu. Vitakapopatiwa ufumbuzi, tutakuja kukaa katika wakati mwingine tutakuja kusifu kama ni mafanikio ambayo yamepatikana, na kwa sababu mwanzo tuliyataja kama changamoto. Kwa hiyo tunaomba wizara ituchukulie. Mimi naelezea changamoto moja. Changamoto ambayo nayoelezea ni kuhusiana na bei ya umeme. Lile jambo tulilozungumza kipindi kile lilikuwa lina component mbili. Kulikuwa kuna VAT, lakini pia kulikuwa kuna bei ya umeme. Bei ya umeme ambayo TANESCO anaiuza ZECO ni bei ambayo iko kubwa, bei ambayo inasababisha ZECO katika kupeki zile bei za umeme aweze kuwafanyia wale wanaofanya biashara au watu wa viwanda, apeleke mzigo mkubwa zaidi kwa kuwanusuru mtu mmoja mmoja au individuals ambao ni raia wa kawaida. Sasa bei ile inachosababisha, kama mtu ana kiwanda kule Zanzibar, mfano kiwanda cha soda Zanzibar Bottlers, na kama mtu ana kiwanda kule cha kukoboa kwa mfano kama vile Zanzibar Milling, anaona bora atumie kiwanda kilichopo Tanzania bara na kile cha Zanzibar anakiacha kwa sababu umeme analipa bei kubwa. Sasa hicho ndicho kinachopelekea kwamba Zanzibar sasa hivi ana deni la bilioni, alikuwa na deni pale wakati tulizungumza mwaka jana, alikuwa na deni la bilioni 132, lakini deni hilo Zanzibar amelipa bilioni 65.7. No, deni hilo, deni alilolikubali Zanzibar ni bilioni 65.7, ambapo Hili amelipa bilioni 57.9. Sasa limebakia takriban deni la bilioni 7. Lakini deni ambalo Zanzibar hajalikubali ni deni linalotokana na kilovolt amperes ambayo per unit TANESCO anaiuzia ZECO 16,000, lakini bei waliokubaliana ni 8,000, ni double, mara mbili zaidi. Kwa hiyo hapo pana deni zaidi ya bilioni 66. Sasa nini wazo langu mimi ambalo nalosema au maoni yangu au ushauri wangu? Hili jambo katika ngazi za watendaji alitujibu Waziri Kalemani mwaka jana kwamba tayari wizara imekutana, wameshazungumza, wameshakubaliana, lakini lipo katika deski la Muungano. Sasa tulikuwa tunaomba hili lifanyiwe kazi, na lifanyiwe kazi kwenye mambo mangapi? Kwenye mambo haya matatu ambayo nayasema hapa sasa hivi. Lifanyiwe kazi moja, kwanza hii bei ya kilovolt amperes ya 16,560 ibaki lilipwe lile ambalo lilikuwa la 8,647, ili hili jengine tunaomba lisamehewe. Chengine, bei ambayo imependekezwa sasa hivi na EWURA ya 157 ambayo ipo isitumike. Tunaomba bei ambayo ZECO ambayo wamependekeza ya kwa unit moja ambayo ikiwa ni kilowatts per hour, kilowatts hour na kilovolt amperes 130, ikitumika bei hii kutakuwa huko mbele hakuna mgogoro na hakutazalisha deni. Ombi jengine la tatu, kusamehewa kwa hizi bilioni 66.5 kwa sababu zimetokana na bei ambayo imekuwa disputed. Sasa hicho ndicho ambacho tulichokuja nacho. Kwa hiyo hii ni changamoto. Changamoto hii inafanya kwamba ZECO asiweze kuendelea kuuza umeme. Tujue mazingira ZECO umeme anavyonunua, anaupokea, anaupoza, alafu anaupeleka kwa wananchi yeye mwenyewe. Ukimuuzia kwa bei hii ambayo inafanana na ile ambayo mtu anapelekewa moja kwa moja nyumbani kwake au kiwandani kwake, itakuwa haiwi fair price. Na hapo ndipo kwenye mahusiano yetu, na kuna kauli mbiu ambayo imesemwa hapa katika sherehe hii miaka 57 ya Muungano kwamba muungano wetu ni msingi imara wa mapinduzi ya kiuchumi. Kama ni msingi imara wa mapinduzi ya kiuchumi, uchumi huu tumesema utatokana na viwanda. Vikifungwa viwanda Zanzibar, msingi huo utakuwepo.
Asante sana.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.